Mambo vipi mtu wangu, ni time ya kupeana update. Taarifa zote za usajili unazipata hapa kuelekea mwishoni mwa dirisha kubwa kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Kwa kipindi hichi kabla ligi haijaanza, sisi tunadili na masuala ya usajili tu ndio ambayo tumeyapa kipaumbele. Ili usipitwe na taarifa zetu zote, gusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe chaneli hii bana, taarifa zote ambazo sisi tadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Usajili wa Simba wametarajia kukamilisha usajili na wachezaji wawili wa kimataifa ambao watakwenda kuwatambulisha muda wowote kuanzia sasa ili kuja kumaliza masuala ya usajili kuelekea msimu mpya wa 25 na 26. Kuhusu pia maandalizi ya ngao ya jamii, taarifa hizo pia utazipata hapa. Simba wanamtafuta mchezaji ambaye ni X Factor ambaye atakuwa na ubora mkubwa katika eneo la ushambuliaji, yaani kiungo mshambuliaji namba 10, tofauti na Jean Charles Ahoua pamoja na Maema, moja kati ya wachezaji ambao kocha Fadlu Davids ameuomba uongozi wa Simba kwamba kabla dirisha halijafungwa basi aweze kupata namba 10 mwingine ambaye atakuwa na majukumu makubwa tofauti na wale ambao wapo ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Namzungumzia New Gift Maema ambaye ni ingizo jipya kutoka Mamelodi Sundowns pamoja na Jean Charles Ahoua ambaye yeye alikuwepo ndani ya klabu hiyo. Hivyo Simba kupitia kwa kocha Fadlu Davids kwa sasa wanamtafuta huyo X Factor, kiungo mchezeshaji namba 10 ambaye atakuwa na uwezo mkubwa zaidi ya hawa wawili ambao wapo kwa sasa. Pindi timu ikiwa imelemewa, basi yeye ana uwezo wa kuinyanyua na kuisogeza mbele tena. Pindi timu imeishiwa maarifa, basi yeye pia anaweza kuirudisha mchezoni. Hivyo toka aondoke Clatous Chama ambaye alikuwa muhimili mkubwa ndani ya kiungo ya klabu ya Simba, yani namba 10. Simba hajapata namba 10 mwingine tena ambaye ana uwezo mkubwa kama Clatous Chama. Hivyo kocha Fadlu Davids anamhitaji Chama mwingine ndani ya klabu ya Simba, na ndando huyu anamtaja kwamba anaitwa X Factor ambaye atakuwa na kazi kubwa ya kuidrive timu, ya kuiamsha timu na kuisogeza timu pindi ikiwa imelemewa, ikiwa haina mashambulizi. Hivyo Simba muda wowote kuanzia sasa watamtambulisha namba 10 mwingine ambaye atakuja kuwa yeye ndio top player amama ndio engine ya timu jinsi ya kucheza, ya kuiendesha timu uwanjani, tofauti na uwezo wa Jean Charles Ahoua pamoja na Maema. Hivyo kocha Fadlu Davids anataka mchezaji mwingine wa mwisho ambaye atakuwa na uwezo mkubwa zaidi ya Jean Charles Ahoua pamoja na Maema ambao tayari wapo ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ili usipitwe na taarifa hiyo ya usajili wa mchezaji mpya ama wachezaji wapya wawili wa Simba, gusa tu neno subscribe alafu ka mkao wa kula. Taarifa nyingine ni kwamba Simba wanaangalia uwezekano kumtoa kwa mkopo nafasi ya kumtoa kwa mkopo Joshua Budo Mutale ili aweze kupata nafasi ya mshambuliaji mwingine ambaye Simba walikuwa wanamtolea macho Allan Okello kutoka Vipers ya pale nchini Uganda. Tusubiri tuone kama dili hilo litakamilika, lakini tayari ndani ya uongozi wa Simba ama ndani ya klabu ya Simba kuna wachezaji wawili wapya ambao muda wowote watakwenda kutambulishwa, na hawa ni wachezaji wa kimataifa. Tusubiri tuone, je, ni kati ya hawa wawili moja hapo ni X Factor ambaye anamhitaji kocha Fadlu Davids, yani namba 10 mwingine ama ni vipi? Ni jambo ambalo la kukaa na kusubiri tuone kitu gani ambacho kitakwenda kufanyika kuelekea usajili wa mwisho ambao Simba wanakwenda kufanya kwa sasa, ambapo na muda wote kuanzia sasa watatambulisha mchezaji mwingine. Ni Jambo la kusubiri tuone kwamba Simba watakwenda kumtambulisha nani siku za hivi karibuni. Je, ni huyo X Factor ama ni nani? Ni jambo la kusubiri tuone Simba wanakwenda kumtambulisha nani kunako klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama huja subscribe mtu wangu, taarifa zote za usajili zitakuwa zinakupita bwana. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Sisi kwa sasa tuna dili na maswala ya usajili tu, usajili wote wa Simba, usajili wote wa Yanga bana, hapa ndipo mahala pake. Cha kufanya wewe ili usipitwe na taarifa zetu, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Leo tulikuwa na taarifa hii hapa, tulikuletea wachezaji wawili wa kimataifa ama mashine mbili ambazo zitatambulishwa muda wowote ndani ya klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo lipo wazi kwa sasa na litafungwa muda si mrefu. Hivyo Simba tayari wameshashusha mashine mbili na muda wowote kuanzia sasa mashine hizo mbili zitawekwa hadharani. Kama unavyoona picha hapo ni magoli pamoja na wachezaji wapya wawili wa kimataifa. Mmoja wapo hapo ni X Factor anayemtaka kocha Fadlu Davids, na mmoja wapo hapo pia ni kiungo winga ambaye atakuja kuchukua nafasi ya Joshua Budo Mutale ndani ya klabu ya Simba. Hivyo cha kufanya wewe unagusa tu neno subscribe, alafu unakaa mkao wa kula. Ukisha subscribe mtu wangu, taarifa zote za usajili hupaswi kuzikosa. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wote wa Simba, usajili wote wa Yanga unaupata hapa. Yes, cha kufanya ili umjue huyo X Factor wa kocha Fadlu Davids ni yupi, tutakuletea hapa taarifa yake muda si mrefu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote.